Nataka tusikie Wambugua ambaye ni mama mboga kutoka soko ya Kang'ang'i pale Kiambu. Wambugua, karibu. Eh? Kangangi. Thoko ya Kangangi kuria Kiambu. Karibu karibu, dakika 3.
Sawa. Asante. God is good and all the time, and that is his welcome. Our dear lovely DP and our lovely members of parliament na watarajia wote na wananchi wote wa Kiambu County, hamjambo? Ninamsalimu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nafikiri wengi sana, wacha nikibisa nisikae hapa sana. Kuna wengi sana wakati mwingine waliposikia kwa redio ama kwa TV wakisikia Soso Parachichi. Soso parachichi ni mimi. Na hapo ni uge kidogo, mwingine ametaja upande ya parachichi, hakupronounce vizuri, alikuwa anasema ba parachichi. Sio parachichi, parachichi. Na ndio avocados kwa Kiingereza, parachichi ni Kiswahili, kwa Kikuyu makorofia kana maguna ngui. Haya, hapa nina furaha sana siku ya leo kwa kupatana na ndugu yangu the first born. I'm so proud today. Well, point number one kwangu, lakini sikusoma mnisike vizuri Kiingereza yangu hata kama ni broken. Haya. Point yangu ya kwanza, na unitegee masikio vizuri our dear first brother Hustler. Si ni sawa sawa? My first point is, mimi mwanaboga kutoka Kiambu Kangangi Market. Wakubwa wengi sana wananijua hapa, sicheki. Akikuletea nyoko nyoko niletee. Haya, mimi nilianza biashara kidogo kidogo na 5,000 na ilikuwa ya mkopo. Na hii mkopo, the first point, wanatulipiza bei kali sana. Ikiwa kama ni 5,000, huyo John ameshindwa na kujibu. Ikiwa tunalipishwa sio man, hata kama ni monthly, kama ni 5,000 wanatulipisha 200 per day, si ndio? Kama ni 10,000, 350 per day, si ni kweli wana biashara? Hiyo ni percent ya nini? Almost 40%. Si ni kweli? Wanatufinyilia ama hawatufinyirii? Better to speak the reality. Yes, bila uoga. Kwa hivyo our dear lovely deputy, tunakuomba kwanza utuangalie upande ya mkopo. Hawa wanatukopesa, wanatufinyilia sana, na ukichelewa na kulipa anakuja kwako direct ama nakudirect, usitoke kwa barabara kama hutalipa. You are not an animal. Wafungiwa kwa nyumba, eh? Are you an animal? You are not. And we are free in our free country. Si ndio? Ikiwa sina nifanye nini? Ikiwa unga siku hizi inatoka 140, hata wengi sana kusema ukweli, nowadays hawakuli lunch.
Only saba, si ndio? Kwa hivyo hapo nakuomba, our dear lovely older brother Hustler, utuangalilie hapo upande ya unga, kila kitu wapunguze bei, juu hata wakulima mboga wanashindwa na kutuuzia. Siwezi pata mboga ya shilingi 20 nowadays. Na pahali nauza parachichi and bananas, siku moja pengine nimeuza 200. Ni ya unga na mafuta ama makaa imetosha? Imetosha. Hapo tuangalilie vizuri, tutakufa na njaa. And we love you. Pamoja na your Ichung'wah. Welcome. Haya. I'm 70 years now. Hebu niangalie vile karibu niende na Bokola. Why? Na chakula tuko nacho hawa DP. Eh? Hapo tuangalilie vizuri, ndio napo wenye saba waweze kutuuzia mboga vizuri, nao hawa mabrokers wanakuja wanatuuzia rahisi. Hiyo point number 1. Point number 2. Nani kwa Kangagi Market? Kangagi Market. Na sitaogopa nikisema hivi. I'm free in our free country. Si ndio? This government tuko nayo imetufinyilia sana. Kila mtu akiingia hii Kangagi Market nitamjengea. Mpaka lini? Until the end of my life. Ndio tutajengewa? Haiwezekani. Na sitaogopa hata mwenzako alikuja siku moja akatuambia hii nitamjengea after 6 months. Hatukujengea. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kwanza na kuomba. The first thing, utuangalilie soko ya Kangagi. Mabati imezeeka kama mimi. Mvua ikinyesha unatafuta pahali pa kukaa. Na ndio naona najivuga, niko na coats, niko na dasi coats. Hii ni ya kuzuia baridi mvua ikinyesha, na ati niko Kangagi Market iko na mabati. Where? Hakuna. We don't have. Mvua ikinyesha, our dear lovely DP, inaingia mpaka kwa chakula. Inaoza yote. Am I speak the truth? Kangagi mpo? Si ni ukweli naongea? Kwa hivyo kitu ya kwanza utufanyie hiyo Kangagi Market. Tubomolewe. Utujengee upya, hata ukiwa ndani, hata customer akikuja unamuuzia na furaha, unyeshewi. Inaanza kuonyesha customer anahepa. Juu hataki kunyesha, nimebaki peke yangu. Parachichi yangu na banana sintapeleka wapi? Sisi naoza. Sina tupa. Na watu wa nguruwe hapo ndio wanafurahia nitupe waje warokote. Saida mimi nachomeka. Hapo ndio wanafurahia. Ni kweli? So, hiyo point uangalie vizuri. Na hiyo soko ukitengeneza, kwani Ulaya ndio wanajua kutengeneza parachichi peke yao? Tunawatolea hapa ati ni imported, wanaenda huko wanatutengenezea, wanaturudishia hapa. Na ni sisi tulipalilia, wanatuuzia bei kali, si ndio? Hiyo Kangagi Market ukitengeneza, ujenge, ipigwe plan, upatie mtu anajua plan yenyewe. Atengeneze pahali wenye parachichi wakitoa kwa saba, wanaleta hapo kwa soko, wananunuliwa hapo na hawa wanapeleka airport. Hata sisi tunaweza furahi tukienda airport kupeleka yetu, si ndio? Haya, hapo nimetoka. The right point.
Hawa wameajiriwa uwafikirie. Hawa ndio tunategemea waje watununulie, ndio tupate kitu ya kulipa karo ya watoto na ya kulipa house rent. Juu hawa ninaona wameletewa maagent hapa wanatukimbiza, eh? Kwanza agent yetu siku hizi anikaribi. Siku moja nimwambia Kenya juu tukiingereza nitakuchalasa, usijaribu kuingia kwa nyumba yangu. Nikose kupatia mtoto chakula nimlipe nyumba. Why? Akapatia wake. Hey. No way. Yeah? No way. Wake akakule mayai na nyama, wangu nampigia turugi. Isidwe. Isidwe katika jina la Yesu. Hapo ni kweli. Ndio hapo napo wajue vile wataongezwa. Na nikimalizia, tuangalie upande ya shule. Sio saa yote walimu kutufukuzia watoto na tunadanganywa. Eh? Tunadanganywa ati shule ni ya bure. Wapi? Hakuna ya bure. Hakuna ya bure. Kwa hivyo hapo napo utuangalilie. Na nikimalizia, wadia lovely. Hapa hakuna mchezo. Hakuna mchezo. Hawa wanakufuata tu, wanakusimamia, wote wananijua sicheki. Musike mkono. Si munaona anakula? Ameangaliliwa vizuri na mama yetu. Msifanye akode. Haya.
Asante. Asante sana Mama Mbugua.
Yes.
Umetueleza.
Oh, sorry, forgive me, sikumalizia my the last words. What I want you to promise you now. What I want to promise you now. 9th August, you will be the 50th president of Kenya.
Asante.
Go to the office
Asante.
and sit down about 10 years without fear. God bless you.
Asante. Asante sana Mama Mbugua.